Ndoa nyingi zinavunjwa na mawifi na mashemeji. Hao ndio wanaovunja ndoa mara nyingi sana. Na pale ambapo mawifi wanakuwa na midomo sana kuzungumza katika ile ndoa au kuzungumza sana katika kumsema mmoja wao katika ile ndoa, wanajikuta ndio wanaenda kuvunja ndoa ile au kuharibu ile ndoa, mawifi na mashemeji. Lakini unaweza ukajiuliza, ndoa ya Adamu na Hawa kwa nini ilichukua muda mrefu na ilidumu muda mrefu pasipo kuvunjika? Kwa sababu mawifi na mashemeji walikuwa hawapo kwa wakati ule juu ya ile ndoa ya Adamu na Hawa. Lakini kizazi cha leo ndoa nyingi zinavunjwa na mawifi na mashemeji. Mawifi wamepamba moto, mashemeji wamepamba moto. Wanajiona wao ni bora kuliko mke, bora kuliko mme. Sasa ndoa ni ya watu wawili, mme na mke. Watatu ni mchonganishi, lakini ndoa ni ya watu wawili. Sasa chukua hiyo, mawifi, mashemeji, acheni ndoa ya kaka yako ishi kwa amani, acheni ndoa ya dada yako sijui iishi kwa amani. Wewe ndiye mchonganishi, au asilimia kubwa mawifi na mashemeji, ziacheni ndoa ziishi kwa amani, na Mungu wa mbinguni awabariki na wakumbuke. Yes, na unasikia kushiriki baraka pamoja na sisi kwa namna ya sadaka yako. Unaweza ukashiriki kwa namba hizi 0756 56 8003, 0756 56 8003. Na Mungu wa mbinguni hata kupungukia. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Sapoti kazi hii, tunatamani kufanya mambo makubwa, na si katika udogo huu, tunatamani kufanya katika ukubwa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na jina litakuja Oliver Mgeyekwa. Sapoti na Mungu wa mbinguni atakukumbuka. Amen.